What's up my people, it's your boy Rock 250 right here. Na leo tuko na exclusive interview na mzee baba Gwidoboymnyama. Tunaenda kuonana naye live and direct na tutakwenda kupiga naye story kadha wa kadha. Namuona kakaa pande fulani hivi hivi, amependeza kinoma noma na pigo zake za kitofauti sana. E bwana, Gwidoboymnyama, inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida yani.
Kizazi.
Kizazi.
Naona hivi muonekano fulani hivi ya kipekee yako sana, nikianzia kuanzia kwenye viatu mpaka juu mpaka juu kabisa.
Kama kawaida ndo
Hebu tuambie kiatu yako kwanza, naona ni ya kipekee sana ba mkubwa.
kwa hii hatu yani hapa usione kama nimegeuza, yani ndo ilivyo, yani hapa ndo ilivyo, umeona hii? Kwanza hii hapa nimevaa socks hapa yenyewe huwa inaonyesha sijavaa socks.
Yeah baba,
Umeona hii?
yaani hapa ni wireless.
Yani hapa unajua nimevaa socks mbili hapa. Sema ioneshe yani.
Ah?
Kuna hapa hii hapa dukani kwenye duka la dawa ndo inapatikana. Buku jelo 500 lili.
Ah? So kinyonge babako.
Sio kinyonge.
E bwana, naona kuna pensi fulani hivi so mdebwedo yani.
Hii pensi kwanza hii hapa ukiisimamisha inasimama yenyewe.
Ah?
Na huu ulisi kwanza. Kitu cha kwanza ulisi.
Ulisi.
Ulisi yani hapa usiona hapa imechanika. Nilikuwa natambaa sana.
Yeah.
Unajua kutambaa nini hapa ndio maana michubuko michubuko tu. Kwenye maisha tunakutana na vitu vingi. Sio unaona kama kutambaa michubuko.
Naona hadi huku chini.
Hapa kawaida hapa kwa fashion hii ndio ilikuwa hivyo hivyo fashion hapa.
E bwana, Gwidoboymnyama, naona na koti fulani hivi so poa.
Hii kote mbu zenyewe zikiona zinakimbiaga mbu.
Eh,
Zinakimbia zenyewe wale zikija nini nini mbio yani zote zinasahau hadi viatu. Unajua mbu sasa hizi zinavaa viatu.
nakubali sana Gwidoboy. E bwana, kwanza chukua uzito Guido.
Kama kawaida.
E bwana Gwidoboy, mimi naitwa Rock 250. E bwana, hebu tuambie, waambie watazamaji wewe ni nani?
Mimi na muda hata unaweza ukanitajia jina langu hapa mimi saizi ila mimi nikasahau.
Yeah.
Mimi ni msahaulifu sana. Kuna siku nisahau hadi kufumba macho ninapolala.
Ah?
Yaani ndio usahaulifu wangu, mimi ndio msahaulifu sana kuna muda
Yaani ukasahau kufunga macho wakati wa kulala.
wa kulala nisahau.
E bwana Gwidoboy, nilikuwa napita sehemu moja hivi nikasikia wanakuzungumzia sana kwamba siku hizi umejiinvest sana katika mambo ya biashara. Hebu tueleze hiyo imekaaje?
Kuhusu hilo yani ni kawaida yangu yani biashara hizi tunajua katika maisha nini?
Yeah.
Biashara mimi nafanya sana biashara yani.
Unafanya sana biashara. Hebu tuambie bwana Guido, wewe unafanya biashara za aina gani? Yeah.
Mimi kiukweli nalima bati.
Unalima bati.
Bati nalima mimi.
Bati.
Vingamuzi hivi na nalima lima nini? Na, kuna muda naenda nachuma vingamuzi hivi nampelekea nani Bakhresa.
Ah?
Bakhresa rafiki yangu sana nampelekeaga hivi vingamuzi vya sana, yani sana yani.
Mnachati sana. Kwa hiyo unalima bati na umeme unafuga.
Nafuga umeme. Nafuga sana mayai, sema saizi tunajua kipindi cha baridi mayai hayatotoi sana umeme.
Ako umeme siku hizi umekuwa kinyonge sana.
Saizi tunaona nyumba nyingi zinakatikiwa kisa mimi hapa ndio maana serikali inalalamikia sana mimi.
Ah, Gwidoboymnyama nakubali. All of that. Hebu tuambie changamoto gani unazokutana nazo katika biashara zako?
Kwa mfano unakuta nimepanda vingamuzi.
Yeah.
Jua halinyeshi.
Jua halinyeshi.
Halinyeshi yani linanipa changamoto sana jua hili.
Ah? Kwa
Natumia mvua ya sola, mvua ya sola.
ndo natumia.
Ndo natumia mimi hapa sasa hivi.
Kwa ina kukosti hela nyingi sana.
Hela nyingi.
Au sio? Hebu tuambie unaingiza shilingi ngapi kwa siku bwana Gwidoboymnyama kutokana na biashara zako eh?
Yani kwa siku nikimpelekea mo, yani kiukweli mimi
Yeah.
naweza nikapata hata 750.
Wa?
Hapo nimepiga piga hela 750.
Hapo umepiga hela kinyama eh.
Kinyama yani unajua
Na sikio nyumbani tunakula kuku.
tunakula.
Au sio?
Tunakula hadi uyoga siku hiyo nitapika uyoga.
Eh bwana Gwidoboymnyama, mimi nakufuatilia sana mwanangu. Eh bwana, hebu tuambie out of nje ya biashara maisha yako yapoje yani? Unaishi maisha ya aina gani? Wewe ni mtu wa namna gani?
Mimi
Ukiwa street ya unaishi vipi na watu wanaokuzunguka?
kwa watu wanaonizunguka mimi sitaki mtu anayenzunguka hata siku moja.
Eh,
Nataka tutembee sawa, mtu aanze kunizunguka mimi.
yeah.
Mimi sitaki vitu hivyo vitu sitaki
Hautaki kuzungukwa kabisa.
kabisa, ni sitaki.
Ah, kwa hiyo maisha yako yapo vipi out of biashara?
Kiukweli nikiamka asubuhi kwa mimi hapa lazima niamkie ugali ule niwacha jana.
Yeah. Ehe.
Lazima niamkie, lazima.
Lazima uamkie.
Sio niamkie shikamoo ugali we.
Eh.
Hizo dharau. Nakula yani unajua. Mimi kiukweli asubuhi naweza nikanywa uji na kachumbari, uji na kachumbari.
Yeah. Ah,
Ugali na karanga ndo mimi nakulaga nini.
unapenda sana.
Au chai na maziwa nini.
Ndio unapiga sana. Eh bwana, Gwidoboymnyama.
Wewe nguo zako huwezi kuvaa nguo zenye gharama kubwa kiasi gani?
Mimi
Yeah. Yaani kwa mfano kama tukianzia kwenye upande wa viatu, wewe kiatu kikifika bei gani huwezi kununua?
kwa mimi hapo.
Yeah.
Kwa mimi
Yeah.
5200, 5200.
Kikifika 5200 wewe ununue.
Nagoma, yani haiwezekani mimi nivae kiatu cha 5200. Naambiwa nipunguzie mpaka kwenye 10,000.
Mpaka kwenye 10,000.
Ndo anipunguzie, mimi sitaki kuvaa cha 5200.
Gharama sana.
Gharama bora hata 10,000.
Ah. Gwidoboy Mnyama, tukiongelea kwenye upande wa familia, vipi Gwidoboy, una girlfriend, una mpenzi?
Mimi?
Yeah.
Ah, bwana usinikumbushe mimi machungu mimi.
Machungu tena mzee baba Gwido.
Mimi nitaanza hadi kulia mimi.
Kwa nini tena?
Basi tu.
Hebu tupe kidogo background, ilikuwaje?
Mimi?
Yeah.
Ah, mimi nalea bado mdogo. Bado mdogo.
Ah. Kwa hiyo ina maana kwenye mambo hizo hapo bado mdogo. Bado hujabarikiwa.
Bado.
Lakini nishapataga feedback kwamba ulishawahi kuwa kwenye mahusiano.
Mimi?
Yeah.
Hamna. Labda nani, tunajua watu wakikaa mtu mkubwa kama mimi lazima waniongelee vibaya. Mimi sipo huko. Nagoma.
Okay, Gwidoboy Mnyama, that is how he do. Huyu bwana unapatikana pande zipi Gwido?
Mimi?
Yeah. Ambao sehemu tunaweza tukakupata kwa urahisi zaidi tukikuhitaji.
Nimezaliwa Ibanying'oko.
Wapi?
Ibanying'oko.
Ehe, ni maeneo gani haya?
Maeneo ya Igangidungu pale Igangetololi afu kwa pembeni.
Okay.
Kwa Mungu nyumba ya tatu.
Kwa Mungu nyumba ya tatu. Ina maana wewe na Malaika Gabrieli ni marafiki sana.
Tumegombana, mimi nikaenda kwamba mtu anasema ana wakati naona napepelea.
Kwa hiyo umegombana na Gabrieli sasa hivi.
Nimegombana bana.
Kwa sasa hivi rafiki yako Mikaeli.
Ehe, Mikaeli kidogo ndo anakujaga hata nyumbani kwamba chumvi nampa.
Aha. Sawa, Gwidoboy Mnyama, and that is how you do. E bwana, hebu tuage watu ambao walikuwa wanakutazama hapa, waambie neno, waambie neno, waambie neno.
Wajitahidi sana kula matunda matunda kama tuseme au tuseme miogo, matunda matunda ni miogo, kachumbari, matunda aina za matunda wale wale sana yani. Naombea maisha mema tu yani.
Wale sana. Okay, mimi nakubali sana bwana, mimi ni Rock 250 na hii ni Rockmedia, na leo tulikuwa na Gwidoboy Mnyama, kijana mdogo kabisa ambaye yupo so talented na anafanya comedy na anatisha sana. Cha kukukumbusha tu ni kusubscribe katika alama nyekundu iliyoko chini ya video yako ili uweze kuendelea kumpata na kupata all details zinazomhusu Gwidoboy Mnyama. Huyu ni kijana wa kwetu kabisa, kijana wa nyumbani kabisa. Hebu Gwidoboy akumbushe watu kusubscribe katika channel yetu bwana.
Naomba msubscribe hapo chini kwenye alafu weke kwenye binya kwenye alama ya kengele.
Yeah, that is how we do. It's your boy Rock 250 right here. Thanks a lot for watching this video, nigga.